Kila siku utamwona amekimbia, mara amejitwisha ndoo. See, we don't need maigizo ya wewe kujitwisha ndoo, tunahitaji maji. Sasa huyo waziri atakuwa Tarime, wakati huo wawe Rukwa, wakati huo wawe Mbeya, wakati huo, kwa sababu you have watu, una watu. Wewe ni kusimamia policy. Kwa nini wewe afisa maji wa mkoa hatuna maji? Na kufanya afisa maji atamfanya yule wa chini yake, yule atamfanya yule aliyesababisha uzee. Sasa ukienda pale ukapiga piga kifua mkwara ukasema sisi nimefukuza hapo, ukiondoka nani anasimamia pale? Urudi tena baada ya miaka 10. Inawezekana kweli? Huhitaji waziri kuwa kila sehemu. Sio Mungu, is not omniscient. Waziri hawezi kuwa omnipotent au omniscient kama Mungu. Watu hawana ajira. Hebu fikiria nchi. Eti kuna mtu anaitwa waziri mkuu anazunguka watu, anaenda kumwambia mimi si nilikuwa na mpenzi wangu akanipiga mimba, si amenia. Hiyo ndio kazi ya waziri mkuu jamani. Huyo atafikiria saa ngapi namna ya kukutengenezea wewe ajira? Fikiria tu. Waziri mkuu anasuluhisha migogoro ya ndoa, ya mapenzi. Si nimedhulumiwa ardhi. Sasa afisa ardhi wa wilaya anafanya nini? Tupeni nchi hii tuinyoshe. Give us this country. Tunajua matatizo yake na tunajua suluhu ya matatizo yake.